Leo amekuja amebadilika, sio yule ambaye nilimshuhudia kwenye ule mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Raja Casablanca. Hapa mbele imeandikwa Simba Madokta, alafu hapo kuna logo ya Simba. Hivi kumbe ni Simba, Simba ni dokta. Mimi nimeona Simba madokta. Kwamba Simba madokta, nani na nani au madokta?
Simba ni dokta kama unavyomuona, anatibu popote pale. Yeah.
Juzi ile lakini alishindwa kutibu.
Nasema kwamba ni mfumo tu ambao na ni makosa, ni mfumo ambao uliokosewa na makocha, upande wa makocha na pia na mambo mengine madogo madogo, ila ni kawaida sawa kwa Simba, kwani kufungwa, asiyekubali kufungwa sio mshindani. Sisi tunakubali tumefungwa, tumeteleza, lakini kwetu sisi sio kwamba ndio tukate tamaa, bado tupo. Simba bado inaendelea, ipo vizuri. Na kupigwa nyumbani sio sasa kwamba wewe ndo kote uko nje utaenda kupigwa, hapana.
Hii ratiba hii mbona kama ipo ngumu sana upande wenu. Mcheza kutoka na Raja leo mpo kwenye Mzizima Dabi ambao duru la kwanza ulipoteza goli 1-0, goli la Prince Dube.
Ratiba ni ngumu na ni ngumu kwa sababu ni mchezo, na vile vile ikiwa ni Kafu na TFF ndio alopanga siku hizo. Kafu kashapanga kwamba tucheze siku fulani na hatuwezi kupinga, na saa fulani hatuwezi kupinga, na TFF washatupangia. Kwa hiyo hatuwezi tena si kusema kwamba tuchukue jukumu la kusema kwamba tusogeze mbele siku ziende mbele, hapana. Umeona? Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto, lakini tunakabiliana navyo hivyo hivyo, kwa sababu sisi ni wanaume, tunapambana kiume. Leo hapa, kesho tunapanda pipa, tunaenda zetu nje, tunaenda kupambana, si wazee wa vita.
Yeah.
Yeah.
Ile haijakukatisha tamaa kwa namna yote ile kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Azam FC?
Mimi siwezi kukata tamaa kama mshabiki wa Simba. Mimi bado najiamini. Hao mashabiki wengine wa Simba bado sisi tunajiamini.
Na haujapungukiwa kilo wala nini.
Wapi? Tupo vile vile. Tunapambana kivyovyote vile. Atakayekuja mbele yetu anakula za uso, anakula za mdomo. Sisi tunapasua tu.
Nafasi ipo leo ya kushinda.
Nafasi ipo.
Hii Azam ilivyokuwa
Tunajipa moyo, nafasi ipo. Japokuwa mchezo ni mgumu, ukiangalia katika upande wa wachezaji kuna baadhi ya watu wengine watakuwa wao wapo benchi, wataanzia benchi. Na wao Azam wanahitaji pointi 3. Ina maana tutakapoteleza tayari mbio tayari za mwenge zishaanza. Ila tunashukuru Mungu na tuweze kumwomba Mungu sote mashabiki pamoja na wachezaji wote, wachezaji waweze kucheza vizuri ili wasiye wakatuzalisha sisi mashabiki pamoja na watu wengine na klabu pia.
mashabiki kwamba inauma sana.
Inauma sana kwa sababu unapofungwa kigoli cha kwanza kinauma. Sawa, cha pili kinauma. Umefungwa goli tatu zote zinauma. Yaani ni kitu ambacho kiukweli wengi sana nadhani kama leo wamekata tamaa mpaka uwanja dakika hii mashabiki ni wachache, lakini ni kawaida.
Mashabiki wachache, sio kawaida.
Sawa, sisi tutakaoingia uwanjani tutaingia kama kawaida, hatuogopi.
Mtashangilia mwanzo mwisho.
Kama kawaida.
We.
Yeah.
Nani na nani ambao pengine leo unahisi wakipata nafasi watakwenda kuitoa Simba kimasomaso mbele ya Azam?
Yaani pale kwa mimi kama mimi huwa napenda angeanza Moses Phiri. Moses Phiri, Sako, mzee wa saruti.
Mzee wa saluti. Mimi si saluti kitambo hazijapita.
Yaani saruti nimezimisi sana kwa sababu japokuwa kweli yupo katika, ametoka katika hali ngumu, lakini leo tunataka aanze. Atakapoanza yeye basi mimi nadhani Simba inakuwa ipo kileleni.
Iko kilele. Wewe una moyo na nimependa namna unavyozungumza. Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani na hawatamani kufika uwanjani kwa sababu tu juzi walipoteza.
Mimi nasema kwamba mashabiki leo hakufika uwanjani na wengi wengi wamekata tamaa. Wasikate tamaa, wafike tu kama alivyosema Juma Mgunda. Umeona Guardiola mnene kwamba mashabiki anatuomba tuweze kufika uwanjani, tuweze kuisapoti timu yetu, tusiitenge. Huku ni kuteleza tu. Huenda ikawa sisi tumepangiwa tuteleze mara mbili na wao wenzetu wamepata nini? Pointi 3 hapa nyumbani. Lakini siku zote aliotangulia bado hajafika. Sawa? Kwa hiyo tunasema tutulie mashabiki, tutulie. Bado sisi tunayo Simba yetu. Na wote watakao kuja mbele yetu sisi tunafika, tunapiga tu. Za mdomo, za kichwa.
We.
Yani mpaka za, yani hizi hapa tunapeleka, hizi hapa.
Hebu onyesha mfano. Hizo Azam.
Azam mbona anakufa?
Imani yako kwa kocha Robertinho ipo sana.
Imani yangu kwa kocha wangu Ipo, lakini bado kwa mfumo wake bado anayumba. Kiupande mwingine kocha bado anayumba.
Wapi afanye marekebisho upande wako unavyoona?
Upande wangu mimi, sio upande wangu mimi tu, mashabiki wote. Kwa sababu nikisema mimi hapana, mashabiki wengi ambao watakaonitizama na wanaoniangalia. Robertinho ni kocha mzuri, lakini pia kuna nafasi ambazo anazikosea, sabu anakosea kufanya, na pia na kikosi anakikosea kukipanga vile kinavyotakiwa. Yeye anapanga watu wanne, sawa, anapanga watu watatu, anapanga watu muona. Sasa bado mfumo wake haupo vizuri, tofauti na Juma Mgunda.
Sawa bana, mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo wa baadaye.
Asante, pamoja sana.
Hebu onyesha ile punch kama ulivyo.
Kawaida tu hiyo hapo, sisi tunapiga tu.
Bana, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba naye akitoa maoni yake kuelekea mchezo huo wa majira yale ya saa 1 ni Simba dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi. Itakuwaje? Duru la kwanza tulishuhudia goli pekee la Prince Dube likipeleka furaha upande wa matajiri wale wa Chamazi kule kwa goli moja pekee ambalo alilipata. Itakuwaje kwenye mchezo huu wa duru la pili, duru ya lala salama, Simba ikiwa nafasi ya pili, Azam nafasi ya nne, na atakwenda kuibuka mbabe? Mimi naitwa Latifa na nikukumbushe tayari timu ya Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea dondoo zote kabla na baada ya mchezo. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, Instagram pamoja na YouTube. Hakikisha una share, una comment, una like, una subscribe na vyote ambavyo vitafanya uendelee kuwa karibu na sisi. Tunakutegemea sana. Usiondoke, bado tuko hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa kukuletea dondoo kabla na baada ya mchezo. Mwambie na mwenzio.